Karibu Tuzo Online.
Baada ya kukuletea update za nje ya uwanja, kinachofuata kwa hivi sasa mimi na wewe tuelekee mpaka ndani kuona kile ambacho wananchi wanakifanya kwa hivi sasa. Leo ni Yanga Day na wananchi tayari wanaendelea kumiminika kuingia ndani ya uwanja kuzianza burudani za siku ya kilele cha wananchi. Mambo yapoje kwa hivi sasa? Asante kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kuanzia tulipoanza kutoa update za siku ya hii leo, na tukiendelea kukupa update mbalimbali kwa hivi sasa, tukiingia ndani na kuona namna ambavyo wananchi wamepamba na wakiwa wanaendelea kuingia kwa ajili ya kwenda kuburudika na kufurahia siku yao ya kilele cha wiki ya wananchi mwaka 2025. Kauli mbiu wakisema tunapiga kichwani tu, ndicho ambacho wanasema wanakifanya kwa msimu huu. Na hapo getini klabu ya Yanga utakumbuka imetimiza miaka 90 toka kuanzishwa kwake. Kwenye geti la VVIP unaona hiyo 90 namna ambavyo imetengenezwa kwa staili ya kipekee kabisa, wakati wananchi wakipita hapo kuelekea ndani ya uwanja wa Benjamin. Hapa ni pale VVIP, viongozi na kadhalika ndio ambao wanapita hapa. Wenzetu mpaka ndani kuona kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Ukiwa hapa juu ndio kama ambavyo unatazama kinachoendelea chini ya uwanja huko. Taratibu unaendelea kama hivyo wananchi walioingia. Yes, hivi ndivyo mambo yalivyo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa hivi sasa. Mashabiki wa Yanga ambao wamekwisha kuingia ndani kwa ajili ya kuendelea kuenjoy na kufurahia burudani mbalimbali, na kwa hivi sasa ikiwa ni mziki ndio ambao unawaburudisha, kuamsha amsha, shamla shamla, ili wananchi waenjoy kuwepo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kama ambavyo unaona mambo yamesetiwa vizuri kweli kweli, na hapo unaona hii ni staili mpya ambayo wameiweka wananchi. Ukiangalia benchi la timu nyingine ambayo timu mwenyeji na mgeni ambavyo huwa yanawekwa na kuwa hapa karibu karibu, lakini wananchi wameamua kuyaweka mbali ili waweze kuweka stage yao ya kutambulishia pale wachezaji, show kufanyika. Wao wameamua wasogeze katikati, tofauti na mara nyingi ambazo zimezoeleka kuwekwa pembeni. Kwa wao wameweka katikati hapo ya uwanja sehemu ya kutambulishia na kupiga show, na wakati huo huo benchi la ufundi pengine vitasogezwa baadaye. Wale wachezaji wa akiba ambao wanakuwa benchi watasogezewa baadaye sehemu zao ambazo watakuwa wanakaa. Kwa hivi sasa umetazama namna ambavyo nje mambo yalikuwa, nyomi la wananchi ambao wanaendelea kuingia, na huku ndani ndio hivyo mambo yalivyo kama ambavyo unatazama hapo, wananchi wakiwa tayari wa kutosha tu ambao wapo ndani ya uwanja. Bado mengine maeneo mengine kuna mapengo pengo, lakini ndo kwanza kwa hivi sasa saa 7, bado kuna muda mwingi wa kuendelea kujaza na kuziba maeneo yote ambayo kwa hivi sasa yanaonekana yapo wazi. Mwishoni kabisa kwenye kilele cha wiki ya wananchi kunahitimishwa kwa burudani ya mechi baada ya utambulisho wa wachezaji, na mchezo ni dhidi ya Bandari. Kocha wa Yanga alisema leo ni fursa ya wao kuonesha kile ambacho walikuwa wanakifanya kwenye pre-season.
wanaenda kukionesha kwa mashabiki wao, na akasema kwamba uwanja unapokuwa umejaa ni ishara kwamba klabu ya Yanga ni kubwa hapa Tanzania lakini pia Afrika. Kwa hiyo watajitahidi sana kuhakikisha wanaonesha kile ambacho walikuwa wanakifanya kwenye pre-season ili mashabiki waweze kuenjoy na kufurahia siku yao ambayo wamekuja kuishuhudia. Lakini pia akasema leo haiwezi kuwa siku yake ya kuonesha tabasamu kwa mara ya kwanza, kama ambavyo wengi wamekuwa wakimuona kwenye matukio mbalimbali. Amekuwa gumzo kweli kweli kwa sababu huwa hatabasamu kabisa, na watu wamekuwa na hamu kuona kama anaweza kuonesha tabasamu lake kwa mara ya kwanza pengine kwenye hiki kilele cha wiki ya wananchi. Lakini baadaye wakasema kwamba labda pengine kama hata tabasamu leo basi atatabasamu tarehe 16 kwenye ngao ya jamii dhidi ya mtani wa jadi Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa hapa hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Na kama unavyojua ushindani wa Simba na Yanga, Simba walionyesha kile ambacho walikionyesha wao kwenye kilele cha siku ya Simba kwa maana ya Simba Day, na Yanga leo wanataka kuonesha kwamba wao wanaweza kufanya zaidi ya kile ambacho Simba alikifanya. Kwa hiyo ni ushindani wa kila mmoja kuonesha ujuzi wa kitu ambacho anaweza kukifanya na kuwafurahisha mashabiki wake. Na wananchi wametangaza rasmi kabisa hii leo kwamba tiketi za maeneo zote zimeisha. Kwa maana hiyo ni full house, yani watu 60,000 ndio ambao wanatarajiwa kuwepo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya hii leo, kwamba hapatakuwa na sehemu ya kusimama ama kukanyaga uwanja. Siti zote zina watu ambao tayari wamekwisha lipa kiingilio kwa ajili ya kuja kushuhudia siku ya wananchi tarehe 12 mwaka 2025 mwezi wa 9. Wiki ya wananchi itakuwa inahitimishwa hapa. Unaweza ukatuambia kwenye komenti kipi ambacho unakitarajia na una hamu nacho sana kwenda kukishuhudia siku ya hii leo, na una imani kwamba wananchi hawawezi kukuangusha. Uwanja na setting za kila kitu zipo tayari kukupa kile ambacho uongozi wa Yanga umekiandaa, na walisema watakuwa na surprise ya kutoa kwa mashabiki wao kutoka kwa uongozi siku ya hii leo. Sisi tupo hapa na tutaendelea kukupa update zote. Endelea kuwa karibu na peji zetu Tuzo Online, YouTube, TikTok, Instagram na Facebook tukitumia Tuzo Tuzo.